Imam Muslim Sayyidina Abu Dharr al-Ghifari asema alipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepumzika nyumbani kwake baina ya watu wawili, bainama nabii sallallahu alaihi wasallam fi al-hijr inda al-bait. Riwayati zikakhtilafiana, alikuwa ni nyumbani kwake au alikuwa katika chumba katika vyumba vya Kaaba, au katika riwaya nyingine alikuwa katika nyumba ya Ummu Hani binti Abi Talib, dada yake Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Kwa riwayati zote hizi kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanazuoni wamezieleza, alitoka sehemu karibu na Masjid al-Haram akaja akachukuliwa siku ile, au katika riwaya nyingine akisema furija saqfu baiti. Na hii baadhi wanazuoni wameeleza kwa sababu safari yote ni muujiza, basi tangu mwanzo wake furija saqfu baiti, lipasuka sakafu ya nyumba yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fanazala Jibril wa Mikail wa ma'ahuma malakun akhar, wakashuka sakafu limepasuka, akashuka Jibril na Mikail na malaika mwingine wameandamana naye. Wanazuoni wa sharhi za hadithi wakazieleza alikuwa ni Israfil, wengine wakaeleza ni malaika ambaye kwamba hakutajwa jina. Kwa hivyo walishuka malaika watatu baada ya kupasuka sakafu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika muujiza wa kwanza. Wala sikupasuka kwa kuacha ufa mkubwa, ni kuwa sakafu limefunguka, wakashuka malaika wakaingia ndani ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Muftaji'an baina rajulaini, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alikuwa amelala baina ya watu wawili, qila Al-Hamza wa Jaafar bin Abi Talib. Katika riwaya alikuwa ni Sayyidina Hamza na Jaafar bin Abi Talib walikuwa wamelala baina. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katikati, huku kuna Jaafar, huku kuna Hamza, Sayyidina Hamza, wamekaa katika nyumba hiyo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo Khadija radhiallahu ta'ala anha shakufa, kama tulivyoeleza kwenye khutba, amezikwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko yeye nyumbani, lakini yuko na hawa mabwana, ama yuko katika chumba miongoni mwa vyumba vya Masjid al-Haram. Wakashuka malaika hawa wakamchukua. Walipomchukua, fastalqaw hatta ata bihi ma'u Zamzam, hatta ja'uhu Zamzama, wakambeba mpaka kumfikisha katika kisima cha Zamzam. Walipomfikisha kisima cha Zamzam, wakamlaza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, istalqawhu ala dhahrihi watawalla minhuma Jibril. Jibril akawa ndo mwenye kutawalia zile shughuli, amemlaza kwa mgongo wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekaa pale chini, amelazwa karibu na kisima cha maji ya Zamzam. Na kisima cha maji ya Zamzam pale kwenye ile Kaaba ilivyo, ilikuwa ni mita kadhaa tu za kuhesabika, na hapo ndipo asili ya kisima cha maji ya Zamzam. Lakini kwa ujenzi ulioendelea ni kuwa kwa sasa kumewekwa kwa chini kule, ikawa vitu vyote vinaendelea kule chini, watu hutufu hapa juu hawajui kumbe hupita sehemu iliyokuwa maji ya Zamzam. Kiwanda cha kutengeza Zamzam na kila kitu kiko kwa chini, lakini wakati huo Bwana Mtume sallama kisima kiko hapa mbele karibu na mlango, si mbali, ni mita za kuhesabika kutoka kwenye Kaaba mpaka kufika kwenye kisima. Amechukuliwa Mtume sallama kalazwa, kisha Jibril shuka min thugrati nahrihi ila asfal batni, akapasua Sayyidina Jibril kutoka chini ya shingo yake mpaka kidogo karibu na nini kitovu chake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Thumma qala Jibril Mikail i'tini bitistin min ma'i zamzama kaima utahhira kalba. Jibril akamwambia Mikail, niletee matasa ya maji hayo ya Zamzam, niletee vikombe hivyo vya maji ya Zamzam, tasa ni vile vikombe, yani niletee, nichotee kutoka katika maji ya Zamzam nitahirishe moyo wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ashrah sadra, na nikinjue kifua chake.
Fastakhraja kalbahu faghasalahu thalatha marrat, akaoshwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tatu moyo wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanazama kana fihi min adha, ukaondoshwa udhia katika moyo wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakhtalafa Mikail ilayhi bima'i Zamzam fi thalathati tasat, Mikaili akapita mara tatu kupita kupeleka zile tasa za maji akimpelekea Jibril alayhi salatu wassalam. Thumma utiya bitastin dhahabin mumtali hikmatan wa imana, kisha lile tasa la mwisho baada ya kuosha maji ya Zamzam akabeba tasa lingine ambalo kwamba limejaa ndani yake dhahabu, ni tasa la dhahabu lenye limejaa ndani yake imani na hikma, akamiminiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kifua chake, akapewa katika kifua chake kamiminiwa Bwana Mtume sallama, akajazwa na upole Bwana Mtume sallama na ilmu na Uislamu na yaqini. Thumma atbaqa, kisha akafunga kifua chake akashona pale pale ikarudi. Thumma khatama baina katifaihi bi khatami nubuwa, akapiga katika mkono wake katika mabega yake Bwana Mtume sallama, akapiga alama ya utume Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril akampigia alama ile. Alama yenyewe wanavyoeleza wanazuoni ni kama sawa na yai la njiwa katika bega lake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na alama hiyo sawa na bega la yai la njiwa katika bega lake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni alama ilikuwa ikionekaniwa na kila mmoja katika masahaba zake ridwanullahi ta'ala alaihim. Sababu gani kufanyiwa operation hii ilikuwa kubwa sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anakwenda safari iliyokuwa adhimu. Safari hii si ya kawaida, ni maandalizi makubwa ya taka kwa safari kama hii. Ndio Mwenyezi Mungu kamchagua Jibrili kuitawalia jambo lile, akamfanyia operation ya kumwandaa kwa kuwa safari anayokwenda si ya kawaida. Na tumeeleza yote, angalia yote katika safari hii ya Isra na Miraji ni mambo ambayo kwamba si ya kawaida na huhariki ada, mambo ambayo kwamba si ya desturi kutendeka namna hiyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kapasuliwa kifua, operation katika miaka, katika karne ya 6, katika karne ya 7 alioishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapasuliwa kifua na kupona bila ya kupata uchungu na jeraha, bila ya uchungu na jeraha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila ya kuacha kovu. Sisi leo ukipitishiwa uzi kwenye kidole utaona alama imebaki. Bwana Mtume sallama ilikuwa hana alama nyingine ila ile ya utume aliyopigiwa na Jibril alayhi salatu wassalam katika bega. Ama kule kupasuliwa, kulipasuliwa bila ya kuacha kovu wala alama yoyote. Kisha anaandaliwa kwa safari kama tunavyoona wale astronauts wanavyofanyiwa, hupangiwa safari, akenda akakaa miezi, akaekwa njaa kwanza kuwa atastahamili, akilishwa vile vyakula vya kule, kuwa hawali vyakula vya kawaida, hupewa baskuti, hupewa na pengine peremende hizi na nini, ndo akakaa nayo kwa muda atakaokaa kule angani. Sasa Sayyidina Jibril anamuandaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amempasua akaondoka. Kwa nini? Kwa kuandaliwa kwa safari kubwa kama hii, akaondoka kabla ya kuletewa kipando alichokuwa atakipanda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akajazwa imani na hikma na nuru na Uislamu, yote hii kuwa aweze kwenda kupambana na safari kama ile. Thumma utiya bilburak musrajan muljama, kisha akaletewa buraki, kisha tandikwa vizuri, ametiwa na lijamu, yuko tayari kwenda safari, amepambwa, yuko tayari. Yadau hafirahu inda muntaha tarfi, sifa ya mnyama huyu huweka kwato lake mwisho linapoona jicho lake. Na wanyama kama tunavyosema kawaida, wanyama huona mbali kushinda binadamu. Mnyama macho yake huona mbali kushinda binadamu anavyoona. Sasa huyu mwisho wa kuona kwake ndipo kwato lake linapotua, yaani hatua yake moja ni kwa mwendo wa mwangaza anapoona yeye boraki, kwa mwendo wake ni hatua zilizokuwa za haraka zaidi. Na safari kama hii ndo atakwenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika muujiza mwingine ni kuwa anakwenda safari ya mbali, lakini kaletewa mnyama ambaye kwamba sisi tutamuona ni kama wa kawaida kwa safari kama hii. Katika sifa yake Huweka kwato lake anapoona mwisho, kisha idha ata ala jabalin irtafa'at rijlah, anapopanda kwenye jabali ile miguu yake ya nyuma hurefuka ikawa ndefu, miguu ya mbele ikawa fupi, miguu ya nyuma ikarefuka yule buraki. Wa idha habata irtafa'at yada, anaposhuka kwenye jabali, sehemu kwa kuna jabali anashuka, basi miguu ya mbele ndo hurefuka, ile ya nyuma ikawa fupi, ili asimpe tabu yule mwenye kukaa juu katika buraki. Lahu janahani fi fakhidhaihi yahfizu bihima rijlaihi, anao mbawa mbili katika mapaja yake huyu buraki, humsaidia, humpa nguvu. Mapaja yake yana mbawa mbili, humpa nguvu, akawa anaweza kwenda kwa mwendo kama ule, humpa nguvu miguu yake. Buraki ni mnyama kwa sifa yake si farasi, hajafikia kwa kimo cha farasi. Duna alhimar, kidogo yuko chini ya punda. Ukiweka farasi itakuwa mkubwa, punda itakuja. Sasa huyu duna alhimar ni chini kidogo kumshinda punda, lakini fauka albaghl, yuko juu ya nyumbu. Nyumbu ni mwanaharamu wa punda na farasi. Sasa yule huja kati ya kati, chini kidogo, chini ya farasi. Atakuja farasi, kisha atakuja nini? Atakuja farasi, kisha punda, kisha nyumbu, kawaida. Sasa buraki yuko kati na kati, baina ya punda na huyu nyumbu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kupanda buraki, akafanya ushindani. Wanazuoni wameeleza kwa ikhtilafu, wengine wanasema si ushindani, ni haya aliyokuwa nayo buraki, kwa sababu hajawahi kupandwa na kiumbe kilichokuwa bora kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakupandwa na kiumbe kilichokuwa bora kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafanya ushindani kidogo sipande. Wengine wakaitoa istishhadi kama alivyofanya mlima Uhud alipokuwa amesimama Mtume juu kwa ile furaha. Wengine wasema si ushindani, ni furaha aliyokuwa nayo buraki. Huyu anayepanda ni kiumbe bora, furaha aliyokuwa nayo hakuweza kuhimili mpaka ikawa hajui akae vipi, kama vile Uhud ilivyofanya mpaka Mtume alipomwambia tulia. Sasa Jibril akamwambia, malaka ya Buraki, wallahi ma rakibaka khalqun akramu ala Allah min, wallahi hujapandwa na kiumbe aliyokuwa bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko huyu Buraki. Irfadha Buraki akatulia, hatta irfadha araka, istahya hatta irfadha araka, akaona haya na kutulia mpaka akatokwa na jasho Buraki kwa sababu ya maneno yale ya Jibril. Wakarra hatta rakibaha nabii sallallahu alaihi wasallam, akatulia mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda. Mitume walikuwa wakipanda, kanat al-anbiya yarkabuha min qabl, walikuwa mitume wengine wakimtumia Buraki. Elezewa Sayyidina Ibrahim al-Khalil alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wa atamu taslim, alikuwa wakati ameacha mama yetu Sara nini Hajar na Sayyidina Ismail katika mji wa Makka, na yeye akarudi Baitul Maqdis. Basi alikuwa akimchukua Buraki akenda naye, akenda akitoka Maqdis asubuhi, hukuja akakaa akashinda Makka na akarudi kabla ya jioni, amerudi Baitul Maqdis. Ndio alikuwa mnyama akimtumia mara nyingi Sayyidina Ibrahim al-Khalil alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wa atamu taslim. Safari ikaanza, wakenda, fantalaka bihi Jibril wa Mikail, wamekwenda Jibril yuko upande wa kulia, Mikail yuko upande wa kushoto. Fasaru hatta balaghu arda dhata nakhlin, wamekwenda mpaka wakafika katika ardhi yenye mitende. Faqala lahu Jibril inzil fasalli ha huna, Jibril kamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, shuka uswali hapa. Yani katika mwendo tu safari yao, kulingana na mwendo alikuwa akienda Buraki itakuwa ni pengine hatua mbili amesimama, huyo shuka uswali hapa, kuna ardhi yenye mitende mingi alipita Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambia shuka uswali hapa. Fafala thumma rakiba. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakushindana, na hii ndio desturi katika kisa tunachokipata cha Miraji. Anapokuwa mtu na kiongozi mwenye kumwelekeza au mwalimu wake, Jibril alikuwa ni mwalimu wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akikwambia basi wewe ni kutekeleza, masuala yatakuja baadaye. Ndivyo alivyokuwa akifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Huyu ni mwalimu wangu, ameniambia shuka uswali. Hakuuliza kwa nini nswali, nswali vipi, kwa nini, kwani kuna umuhimu gani, mbona dhiki tena twapeana? La, fafala Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka kwenye buraki, akapiga raka zake mbili, akapanda juu ya buraki, kisha akiuliza atadrina aina sallait, atadri aina sallait, unajua umeswali wapi? Qala la, Mtume amwambia sijui. Qala sallaita bi Taiba wa ilaiha almuhajar, umeswali katika mji wa Taiba na hapo ndipo utakapohamia. Umeswali katika mji wa Taiba au Yathrib, umeswali katika mji wa Taiba na hapo ndipo utakapohaguria. Akaendelea na safari tena, buraki anakwenda anaweka kwato zake pale anapoona mwisho. Jibril akamwambia tena, inzil fasalli, simama usali. Fafaala thumma rakiba, akafanya tena akapanda. Qala tadri ana sallaita? Qala la. Qala sallaita bimadyan inda shajarati Musa, umeswali Madian pahala Musa alipokaa akitulia katika mti wa Musa. Yani umekwenda mwambia hapo aliposwali panaitwa Madian. Huo mti ulioswali chini yake ndipo alipokuwa ametulia Saidina Musa pale alipokaa baada ya kuwanyweshea watoto Nabii Shuaib, akasema rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Hapo ndipo aliposwali. Mwambia umeswali ni Madian katika mji wa Musa. Akatoka tena akaenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, safari inaendelea, buraki mwendo ni ule ule. Jibril akamwambia tena inzil fasalli hahuna, simama uswali. Fafala thumma raka, Mtume akafanya akaswali kisha akapanda. Atadri aina sallaita, wajua umeswali wapi tena? Qala la. Qala sallaita bituri Saina haithu kallama Allahu Musa, umeswali katika mlima wa Turi Sina pale alipozungumza Mwenyezi Mungu kumzungumzisha Musa. Angalia zote hizi si sehemu tu ovyo ovyo, ni kuwa kuna sehemu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu alidhihirisha zile neema zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam huambiwa shuka paswali hapa, kuangalia sharafu ya sehemu. Waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub, mwenye kuadhimisha sehemu ama sha'air, zile sehemu zilizotukuzwa na Mwenyezi Mungu, basi ni katika uchaji Mungu huu. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, awambia shuka swali, uswali, shuka. Ameswali Taiba, Madina, akahamia huko. Amekwenda akaswali wapi? Madiana, aliposwali, alipokaa Musa akimwomba Mwenyezi Mungu, rabbi inni lima anzalta ilayya, akaenda akaswali katika Turi Sina, sehemu alozungumza Musa kuzungumza na Mola wake. Thumma balagha ardan fabadat lahu qusur sham, akafika sehemu ikamdhihirikia majumba ya Sham. Alikwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kifika katika mwendo wa buraki aona yale majumba kule, majumba ya Sham yalikuwa yanadhihirika ama yatafahamika kwa mbali. Utaona siku alozaliwa mama akisema amedhihirikiwa na majumba, yalikuwa ni majumba distinctive. Ukikaa kionyesho yale utajua yale ni majumba ya Sham, yalivyokuwa meupe mazuri na nini. Hata Nabii Allah Suleiman akitolea mfano wakati mwingine katika nini mazungumzo yake, akizungumza na wanyama na khasatan ya mji wa Dimashq khasatan. Sasa Bwana Mtume sallama yalimdhihirikia yale majumba ya Sham, na Sham ni nchi, ni ardhi iliyokusanya kwa sasa ni zile nchi nne au tano, imekusanya nini Suria, imekusanya Palestine, imekusanya Urdun, imekusanya na Lebanon. Zote hizi kuwa ni katika ardhi ya Sham iliyokuwa wakati ule wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa imemdhihirikia, faqala lahu Jibril inzil fasalli hahuna. Jibril tena akamwambia shuka swali hapa. Uliza atadri ana swala, wajua umeswali wapi? Qala la, sema sijui. Qala sallaita bibaiti lahmin haythu wulida Isa ibn Maryam, umeswali katika nyumba ya nyama sehemu aliozaliwa Sayyidina Isa ibn Maryam. Umeswali baiti lahmin sehemu aliozaliwa Sayyidina Isa ibn Maryam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda katika hali ile. Kuna ajaib kama tulivyotanguliza, safari zote hizi ni kuonyeshwa ajabu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, linuriyahu min ayatina, tutaka kumuonyesha miujiza na mambo yetu. Sasa katika safari hii Kutoka tangu Makka kuelekea Baitul Maqdis kuna mambo aliyaona ya ajabu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutayakusanya yote kwa ujumla, pengine faida kwa haraka, kwa sababu ni wakati ambao hatuwezi kuimaliza kiswa ikiwa tutazungumza kila kitu tukipeana na faida yake na faida yake, kwa kila kitu kimoja tukizungumza hiki, yani kinakusanya hii na hii na hii, hatuwezi. Lakini tutakusanya zote kwa ujumla, safari na maajabu aliyoona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipopita akiwa juu ya Buraq, kwanza alimuona Ifrit katika majini. Ifrit ni mkorofi katika majini, alopita mipaka. Huyu ndo daraja ya juu kabisa katika wale wakorofi katika majini. Asema alimuona anamfuata na amebeba kiginga cha moto, amebeba kama ile ambayo kwamba hutumika kwenye Olympic zile, ameshika ni moto, huja naye Buraki anakimbia na yeye anakimbia kwa mwendo wake, Ibilisi akimfuata kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nia yake ilikuwa mbovu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyoeleza hadithi, kullama iltafata raa, kisha kila akigeuka kuangalia humuona, kila akigeuka humuona yuko nyuma yake na ukorofi wake amfuata yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu Jibril ala uallimuka kalimatin taquluhunna idha qultahunna tafi'at shu'latahu wa kharra li fihi. Je, nisikufundishe maneno haya? Maneno lau utayasema kile kiginga chake cha moto kitazimika na ataangukia mwenyewe, ataangukia kwa mdomo wake, ataangukia kiginga chake cha moto. Qala bala ya Rasul, bala ya Jibril, allimni, yani nifundishe. Kwa nini usinimalize maneno hayo? Na wallahi dua hii ni mujarrab kwa yoyote mwenye dhiki kama hizi na wasiwasi pengine wa Ibilisi, na mwenye kuisoma hata nyumbani kwake, basi huondoka dhiki kama hizi, huondoka ifriti, huondoka dhiki na wasiwasi kama. Bwana Mtume sallam amwambia Jibril alayhi salatu wassalam, amwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul a'udhu biwajhi llahi alkarim, sema najilinda kwa dhati ya Mola alomtukufu, wa bikalimatihi tammati, na kwa maneno yake yaliyotimia, allati la yujawizuhunna barrun wala fajir, maneno yasioshindwa na yoyote, awe muovu au mwema. Min sharri ma yanzilu minas samai, najilinda kwa shari inayoteremka kutoka mbinguni. Wa min sharri ma ya'ruju fiha, najilinda kwa shari inayopanda kwenda mbinguni au kupanda kwenda juu. Wa min sharri ma dharaa fil ardi, najilinda kwa shari yanayochomoza au yanayopanda kutoka ardhini. Wa min sharri ma yakhruju minha, na shari ya yale ambayo kwamba yanatoka ndani chini ya ardhi. Wa min fitani al-layli wan-nahari, najilinda kwa fitna za mchana na usiku. Wa min tawariki al-layli wan-nahari, najilinda kwa vinavyozuka mchana na usiku. Illa tarikan yatruku bikhairin ya Rahman, illa kile kinachozuka kwa khairi ya ewe mwingi wa rehma. Fanqabbala fihi wa tafiat shulatahu, akaanguka kwa mdomo wake Ifrit, akaangukia kile kijinga kikazimika cha moto, ndio kawa mwisho wake. Hakumfuata tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaendelea na safari yake. Alipokuwa akienda akawapitia mifano ya watu, na hii ndio muujiza kwa muda mchache aliyokwenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini angalia mambo, yuko katika safari na ni safari ya kwenda, mwendo anaokwenda Buraki ni huu. Buraki anakwenda kwa mwendo wa kasi, na hapa ndio mtu atajua kudra Mwenyezi Mungu anavyoumba. Angalia Buraki mwendo wake tumesifiwa, na yeye nguvu zake hupata kwa yale mabawa kuwa yanaongeza kwenye mapaja yake kwenda ile mbio. Lakini Jibrili hatukuambiwa mwendo wake, lakini hakuachana na Mtume. Angalia, yuko juu ya Buraki Mtume, kwa kuwa Jibrili hakupanda Buraki. Jibrili yuko kando upande wa kulia, Mikaili yuko upande wa kushoto, wao wanakwenda, Mtume yuko juu ya Buraki. Kwa hivyo wao mwendo wao ni tofauti. Ifrit vile vile yuko nyuma alivyokuwa akimfuata, angalia mwendo wake alivyokuwa akija, mpaka Mtume akiuka humuona huyu hapa, huyu hapa, nyuma hapa hapa. Ni mwendo gani anaokwenda huo? Ni kudra ya Mwenyezi Mungu aweza kumpa mtu akawa na mwendo ambao kwamba, na hii hasatan ruhaniyat, zile roho zetu na nini zinapotoka huwa na mwendo kama huu, si ajabu.
Lakini Bwana Mtume sallama imehariki ada kwa kuwa hakwenda kiroho, amekwenda kiwiliwili, na yule mnyama ni wa hakika. Amekwenda Bwana Mtume sallama katika safari kama hii, taona vipi mwendo wake ulivyokuwa, akenda katika mwendo huo, kisha na bado anayaona haya yanayotokea katika barabara yake. Fasara hatta ataw ala qaumin, akienda mpaka akawafikia watu, yazrauna fi yawmin wa yahsuduna fi yawmin, katika mwendo ule ule, katika taimu ile ile alotoka, amewapita watu, ameona hawa wamepanda siku hiyo hiyo. Yani maana yake wameweka mbegu, wakiwaona pale pale ikaota na mmea ukatokea mpaka ukazaa mazao yake. Wamepanda na wakavuna saa ile ile, akisimama akiangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muujiza alikuwa akionyesha, kuonyeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kullama hasadu ada kama kana, ada kama kana, kila wakivuna hurudi kama ilivyokuwa, kila wakivuna hurudi kama ilivyokuwa, anavuna pale pale. Fasala Jibril, man haula, ni mfano gani, ni kitu gani? Faqala haulai almujahiduna fi sabilillah, hawa ni watu wanaojitolea jihadi kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tudhaaf lahumul hasanatu bi 700 dhif, Mwenyezi Mungu anawapa mara 700, kila jema lao linafanywa mara 700. Wama anfaqu min shay'in fahuwa yukhlifu, chochote wanachokitoa Mwenyezi Mungu huwalipa chochote wanachokitoa. Na haya maneno yako katika Suratul Bakara, chochote atakachotoa mtu kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mara 700 Mwenyezi Mungu hupeana na huzidisha zaidi ya hiyo. Kwa hivyo ni jitihada yako wewe, jitihada yako wewe utakayotoa kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jua kwa kila moja una 700 ambayo kwamba hupeana na Mwenyezi Mungu huzidisha zaidi ya hayo. Akenda akapata mfano mwingine, wajada raihatan tayyiba, akapata wajada rihan tayyiba, akapata harufu iliyokuwa nzuri. Faqala ya Jibril, ma hadhihi raiha, Jibril, ni mfano gani, ni harufu ya nini? Qala hadhihi raihatu mashitati binti Firaun wa auladiha, ni harufu inayotoka kwa yule aliokuwa msusi wa binti ya Firauni na watoto wake. Bainama hiya tamshitu binti Firaun idh sakatat almisht faqalat bismillah ta'issa Firaun. Alikuwa siku moja yule mwanamke akimsuka binti ya Firauni, alipokuwa akimsuka nywele zake ile shanuo likaanguka, aka bismillah, akiokota bismillah, Firauni ameangamia. Yule binti asikiza ni babake huyu anaapizwa, sema awalaki rabbun ghaira abi, una Mungu asokuwa babangu? Qala rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu na Mola wako ni Allah. Afa ukhbiru bidhalika, nikamwambie babangu, manna anamwambie Mola wangu Mola wake Mola wako ni Allah. Sema nimwambie, akamwambia. Yule binti akaenda akamwambia babake, akaitwa akaulizwa, una Mungu mwingine? Akamwambia naam, Mungu wangu na Mungu wako ni Allah. Akamwambia basi wewe tutakunyonga, tutakuua, huna tena faida ya kukaa. Wale tena watoto wake akamwambia rudini muniabudu Firaun. Akasema la, haabudi illa Allah. Wote akamwambia basi tutawaua nyote, familia nzima. Yule mwanamke akaomba jambo lake moja tu, amwambia ihsanan minka ilaina, twaomba kwa hisani yako wewe, ihsanan minka ilaina in kataltana an tudfinana fi baiti wahid, utakapotua twaomba tu sote tuzike katika kaburi moja tu, usituweke huyu huku, sote tuwe pamoja, tukifufuliwa tufufuliwe kama familia moja. Faqala Firaun, Firaun akasema dhaki laki bima laki alaina min alhaqi, hilo umelipata wewe, una haki, tumekaa na wewe muda mrefu na nini. Angalia ukorofi wake Firauni, sikuwa tutakusamehe kwa kuwa umekaa siku nyingi na nini. Wewe bwana una haki, tutakuua ndio, lakini hila kuzikwa pamoja tutawapa. Wewe tumekaa na wewe muda mrefu, sasa kuangamizwa ndo haki kweli? Kukaletwa sufuria la shaba likayayushwa, akawa hutupwa mmoja baada ya mwingine, hutupwa mmoja baada ya mwingine, mpaka ilipofika kwa mdogo ambaye kwamba ananyonya, Akamwangalia mamake, yule mama akawa na huruma kama mama, akawa anasikitika na huyu pia Firauni hawezi kumsamehe. Basi yule mtoto akazungumza, Mwenyezi Mungu akampa uwezo kuzungumza, akamwambia ya umma kai wala tatakaasi fa innaki ala alhaqi, mama ingia wala usiogope, tumbukia na wewe ukifika wakati wako, usiogope, innaki ala alhaqi, uko kwenye haki wewe. Akapata ujasiri na yule mama. Firauni akawatumbukiza wote wala hakujali. Katika riwaya nyingine walitolewa mifupa yao wakazikwa pamoja wote katika kaburi moja. Katika riwaya kuwa hilo sufuria la shaba ndio lilikuwa kaburi waliozikwa wote, kuwa waliyayuka mpaka kumalizika, ikawa amepata muradi wake. Na katika riwayat walipokea walizungumza wakiwa watoto ni wanne, huyu wa sahibu Yusuf wa sahibu Juraij wa Isa ibn Maryam, kama alivyopokea Imam Najmuddin Al-Ghaiti katika kitabu chake cha Isra na Miraj, na wengine walizungumzia, bal Imam Suyuti akataja na wengine wengi ambao kwamba wamezungumza katika hali ya udogo. Huyu kisa chake ni hiki. Sayyidina Isa alizungumza kumtetea mama yake alipokuwa ametuhumiwa kuwa amekuja na mtoto wa zinaa, akamwambia inni abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyyan waj'alani mubarakan aina kuntu awsani bis-salati waz-zakah ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Haya ni maneno ya kwanza. Utaona ajabu katika umma wa Kiislamu, muujiza wa kwanza wa Sayyidina Isa ni kuzungumza kumtetea mamake, pamoja na masikitiko makubwa, maal asaf shadid, kwa wenzetu muujiza wa kwanza aligeuza maji yakawa tembo. Katika Uislamu muujiza wa kwanza ni kuzungumza kumtetea mamake, kuweka kuwa mamake ni mtu takia, ni mwema, hana uovu. Lakini kwengine huku kitu cha kwanza alikibadilisha, kwambia alibadilisha maji yakawa tembo. Ndio kawa na shattan ma baina al-ummatayn. Ama sahibu Juraij ni mtu alikuwa abid katika Bani Israila, alikuwa amemwabudu Mwenyezi Mungu siku nyingi, wakataka kumpoteza watu Bani Israila kuwa asiabudu Mwenyezi Mungu, wakataka kumfisidisha imani yake, lakini hakuweza. Akaja Juraij, sahibu Juraij, yani Juraij alikuwa ni mtu abid katika Bani Israila. Asema mamake alikuja kumuita siku moja, mamake alikuja kumuita na Juraij alikuwa akiswali, hakuvunja swala yake kumuitikia mamake, akaendelea na swala. Mamake kukasirika, akamwambia utafedheheshwa wewe. Yale maneno yakamsibu Juraij. Ndio ulama wengine wasema kama Juraij angekuwa ni fakihi, kwa kuwa yeye alikuwa ni abid, mtu mwenye ibada nyingi, lakini hakuwa na ilmu ya ibada. Ndio umuhimu wa mtu kuwa na ilmu ya ibada anayofanya. Wasema kama Juraij angekuwa ni mtu mwenye fikri, angejua kuwa swala ya sunna ukiitwa na mzazi waweza kuvunja ukamuitikia mzazi. Swala ya sunna ukiitwa waweza kuvunja. Bal kuna riwaya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja amepata sahaba hiyo swali, akamuita yule bwana akaswali, kisha akimaliza anambia mimi nakuita, mbona hukuitikia? Asema ya Rasulullah, nilikuwa nikiswali. Anambia wewe hujui kama nikikuita wafaa kuivunja, kwa kuwa ilikuwa ni swala ya nini? Ya sunna. Anambia hujasikia kauli ya Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi wa rasulihi idha da'akum lima yuhyikum, mwitikieni Mungu na mtume wake kiiteni katika jambo linalowapa uhai. Yule sahaba akawa amesomesheka. Kwa hivyo swala ya sunna aweza mtu kuvunja ikiwa yuko kwenye swala yake anaswali akaitwa na mzazi na nini mathalan, aweza kuivunja. Lakini swala ya faradhi huivunji kwa yoyote yule awali. Swala ya faradhi utaendelea na faradhi yako, ila kuna sababu, si darasa la fikhi wala swala. Wakati mwingine kuna sharti ama kuna sababu zinaweza kumfanya mtu akavunja swala yake. Wakati mwingine amepita nyoka yuko mbele, wewe uko kwenye swala ya faradhi, ukijifanya una khushui sana na muttaqi wa hali ya juu, utakufa kwenye swala yako, pengine ni mardud, hutakwenda motoni. Pengine swala yenyewe ni mardud, hukukimbia huku. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa amri yake, kuna vitu vikionekaniwa huuliwa pale pale, vunja swala yako.
Kuna video juzi ninaiona katika mitandao, imamu yaswalisha na watu, mara amekuja bwana ameshika stuli huku nyuma, amempiga kwenye kichwa ya kwanza. Imamu alikuwa rukuu, akainama, hakumpata vizuri. Alipotoka kiru ya pili kampiga tena, ya tatu imamu akasikia hii si ya kuvumiliwa, kageuka, nini wewe, akajisahau. Kweli yafaa, waweza kuvunja swala, msikiti mzima ukageuka ukaanza kumkimbiza, kumpiga. Na ni video kweli, sikuwa ni ya kutungwa, ni kwenye CCTV ilishikwa msikitini. Kwa hivyo kuna wakati aweza mtu akavunja akaacha, ameingia adui anafanya. Lau utaweza kufanya ukapambana, mathalan ni nyoka bila sauti kutoa, ukampiga ukamuua ukamweka kando, waweza kuendelea na swala yako bila ya kuvunja, ukaendelea pale ulipokuwa umefika. Lakini hayo ni masala mengine tutazungumzia wakati mwingine. Juraiji hakumtikia, akaja mtu akataka kumfitinisha mwanamke alikuwa kahaba, akaja akatangaza amelala na Juraiji, na kumbe hakulala naye, amekwenda akamchukua mchunga mbuzi aliyekuwa karibu akamzalisha Juraiji. Watu wakaja wakamvamia, wakavamia, wakavunja nyumba yake, wakaharibu kila kitu. Hakuweza kujitetea, ambia ngojeni azaliwe mtoto tutajua ukweli. Alipozaliwa yule mtoto, Juraiji akaswali rakaa mbili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatia kidole chake cha shahada katika mdomo wa yule mtoto, akamuuliza man abuk, nani babako? Faqala ra'i alghanam, akasema ni yule mchunga mbuzi. Watu wakasikitika kuwa wamemharibia Juraiji nyumba yake ibada, wakawa tayari kumjengea dhahabu, akamwambia hivyo hivyo kibanda changu niachieni. Ilikuwa huyo ni mwenye kumtolea ushahidi mtoto aliozaliwa kwa siku ile ile, akazungumza kumtetea Juraiji. Na mwingine ni sahibu Yusuf ama sahibu Zulaikha, yule mtoto aliyomtolea ushahidi Sayyidatuna Zulaikha akisema in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkadhibin. Yule ambaye kwamba Zulaikha alimtaka Yusuf na kisa chake maarufu, yule mtoto ndo wanne pamoja na huyu wa binti nini Mashita binti Firaun. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari yake. Thumma ata ala qaumin turdakhu ru'usuhum kullama rudikhat aadat kama kanat la yaftar anhum. Kila akafitia watu akaona wengine hupondwa vichwa vyao, kila vikipondwa hurudi kama ilivyokuwa, kipondwa kichwa hurudi kama ilivyokuwa. Mepondwa hurudi vile vile. Uliza kina nani, mfano gani huu? Jibril akamwambia haulai alladhina tatathaqalu ru'usuhum an as-salati al-maktuba, hawa ni wale ambao kwamba vichwa vyao vizito kwa swala za faradhi. Hawa ni wale ambao kwamba vichwa vyao ni vizito kwa sala ya faradhi. Ni adhabu wameiona Bwana Mtume sallama watu kuadhibiwa, kila kipondo vichwa hurudi kama ilivyokuwa. Ni hawaoni, anaitana ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni hatari kwa umma wa Kiislamu, lazima tuwe na hadhari kuwa ni kule kukosa ni kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Umar bin Khattab siku moja amempiga mtu bakora. Kwa nini? Ameambiwa, na hizi ndizo excuse tunazotumia kila siku, leo sisikii vizuri, leo nina maradhi, leo naumwa. Sasa ameambiwa kuna fulani yuko wapi? Hakuja, anasikia mgonjwa. Haya basi twende tukamuone. Ametoka kuswalisha akaenda nyumbani, yuko wapi huyu? Akiulizwa asema, sauti ilipofika, hodi hodi hapa, akisikia sauti ya Sayyidina Umar atoka Amirul Mu'minin, akakimbia kufungua mlango mwenyewe. Sayyidina Umar pale pale bakora, wewe mpumbavu sana, kwa nini? Amirul Mu'minin asema, wewe umesikia hayya ala sala hukukimbia, lakini umesikia Amirul Mu'minin Umar amegonga, unakuja mimi nina uwezo gani wa kukuinusha kitandani? Mwenyezi Mungu ukakwambia hayya ala falah, umelala, lakini Umar amekwambia umeinuka mbio mbio. Sasa Mtume akaona watu hupondwa vichwa vyao kwa sababu ya kuwa vizito kwa swala ya faradhi. Kisha akawafikia wengine, mbele yao kuna viraka na nyuma yao kuna viraka, wanakula kama wanavyokula al-ibil wal-ghanam, tasrah kama tasrahu al-ibil wal-ghanam, wanakula kama wanavyokula wanyama mbuzi na ngamia. Min ad-dhari'i waz-zakum, yasrahuna min ad-dhari'i waz-zakum wa radf jahannam wa hijaratahum.
Wanakula katika miti ya peponi miba na miti ya motoni miba na zakumi na miti michungu. Mbele kuna viraka, nyuma kuna viraka. Wanakula kama wanavyokula wanyama, lakini wanapokula si vyakula vya kawaida. Wanakula miti ya miba, wanakula. Ni kina nani hawa Jibril? Qala haula alladhina la yaduna sadaqat amwalihim, hawa ni wale ambao kwamba hawatoi sadaka za mali zao. Wama dhalamuhu Allah walakin kanu anfusahum yadhlimun, Mwenyezi Mungu hakuwadhulumu, wamejidhulumu nafsi zao. Adhabu ni kama hii kwa sababu ya kuzuia zaka za mali zao. Thumma ata ala qaumin baina aydihim lahmun nadhij, akawafikia watu mbele yao kuna nyama iliyokuwa nzuri, fi kuduri, katika vikaango, nyama nzuri ilikuwa mbele yao, na nyuma lahmun akhar ni'un habith, kuna nyingine mbovu yenye kuoza. Fajalu yakuluna an-nadhij al-khabith wa yad'una fajalu yakuluna fajalu yad'una an-nadhij at-tayyib wa yakuluna an-ni'a al-khabith, wakawa wanakula ile mbovu wanaacha ile ilikuwa nzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Jibril, kina nani, mfano gani? Akamwambia hawa ni watu katika ummati wako watakuwa na halali zao, mke na mume wake halali, mume na mke wake halali, wataacha kisha watakwenda kufuata ya haramu mpaka kupambaukiwa asubuhi wako katika hali kama ile. Ndio mfano wao, utaona wanakula ile kuwa mbovu, wanaacha ile ilikuwa nzuri, anakwenda analala mpaka alfajiri, huku huyu anakwenda, yani wote ni mfano wa wote, kama alivyoeleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, si mke wala si mume, wote ni mke na mume au mume na mke, wote wawili ni wenye kufanya kitendo kama hicho. Thumma ata ala khashabatin ala tariq, akapitia kuna mti katika njia, mti wa miba, la yamurru biha thawbun wala shay'un illa kharqat, haipiti kitu illa hukikata kakichana. Kauliza ni mfano gani Jibril? Qala, hawa ni mfano wa watu katika ummati wako, yaquduna ala tariq fayaqta'una, watakaa njiani kukata watu, wale wenye kupiga watu makabari njiani, wale wenye kuwavamia watu mabarabarani, wale wenye kukaa njiani kuharibu na kuwavunjia watu heshima zao. Si wale wenye kupiga watu tu makabari peke yao, hata wale wenye kukaa barazani, wako njiani, sehemu wanapopita watu wakawa huwavunjia heshima zao, hata wao vile vile. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawasomea aya, wala taq'udu bikulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillah, msikae katika kila njia mkizuia na kuwaharibia watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkazuia watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika miujiza aliona, alimuona mtu yasbahu fi nahrin min damin yulkamu alhijara, anaogelea katika mto wa damu, anakula mawe, anameza mawe, akitupiwa humeza. Kauliza ni kina nani? Akamwambia hadha mathal akili riba, huu ni mfano wa mtu mwenye kula riba. Anaogelea katika mto wa damu, akilishwa mawe, hujaza katika tumbo lake. Thumma ata ala rajulin kad jamaa hizbata hatabin la yastati hamluha wa huwa yazidu alaiha, akampitia mtu amekusanya kitita kikubwa cha kuni, hawezi kubeba, lakini anazidisha, hawezi lakini huongeza tu. Ile ya kwanza imemshinda, akaenda akijaribu, ngumu, akaenda akiokota nyingine akiweka juu, akaenda akijaribu ngumu, akikota akileta. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Jibril, mfano gani? Akamwambia hadha rajulun min ummatik takunu indahu amanatu nnas la yaqdiru ala adaiha wa yuridu an yatahammala alaiha. Huu ni mfano wa mtu katika ummati wako, ana amana za watu, hawezi kuzilipa zile, lakini huongeza, leta, ongeza tu, nipe, nitakurudishia. Na akiziongeza juu, moja juu ya nyingine, moja juu ya nyingine, moja juu ya nyingine. Ni mfano ambao kwamba aliona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akawafikia watu, quridat shifahuhum wa alsinatuhum bimaqaridhin min hadid, zinakatwa ndimi zao na midomo yao kwa makasi ya chuma. Akauliza Jibril, ni kina nani? Akauliza, kila zikikatwa midomo na ndimi zao, kila zikikatwa ada kama kana, zinarudi kama zilivyokuwa. Imekatwa ndimi, imekatwa mdomo, hurudi vile vile, yani adhabu yenye kuendelea. Akauliza ni mfano gani?
Qala haulai khutabau lfitna khutaba ummatik yakuluna ma la yafalun, ni makhatibu wa fitna katika ummati wako, wanasema yale ambayo kwamba hawayafanyi wao wenyewe. Wamarra biqaumin lahum adfarun min nuhasin, akawapitia watu wana makucha ya shaba. Yakhmushuna biha wujuhahum wa sudur, yakhmushuna biha wujuhuhum wa suduruhum, wanazikwaruza nyuso zao na vifua vyao katika makucha ya shaba. Tuulize Jibril, ni kina nani, mfano gani? Haulai alladhina yakuluna luhuma nnas wa yaqauna fi a'radihim, hawa ni watu wanaokula nyama za watu na wanavunja heshima za watu, hawajali kumpa mtu heshima yake. Kisha akampitia mtu ambaye kwamba ata ala juhrin saghirin yakhruju minhu thawrun adhim, akapita kuna tundu ndogo hivi, anatoka fahali mkubwa sana ndani yake. Fajala thawr yuridu an yarjia min haythu kharaja fala yastati, yule fahali mkubwa akatamani arudi katika lile tundu, lakini hawezi. Ni fahali mkubwa ametoka katika tundu ndogo, kisha anajaribu kurudi pale ndani, hawezi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Jibril, ni mfano wa nani hawa? Akasema, hadha rajulun min ummatik yatakallamu bilkalimati adhima thumma yandamu alaiha, ni mtu atazungumza kwa maneno kisha ajute amesema nini. Fala yastati an yaruddaha, atamani kuyameza yale maneno lakini yashatoka, huwezi kurudisha maneno, yashatoka, huwezi tena kuyarudisha. Ndio mtu afaa kufikiria, hajatamka lazima afikirie, nasema nini, tazungumza kitu gani, italeta fitna ya aina gani? Hawezi. Alipokuwa akipita aliitwa na mtu katika upande wa kulia, Muhammad, niangalie. Hakumjibu. Kauliza nani? Akaambia huyu ni Yahudi. Leo ungemwelekea ummati wako ungefuata mila za Kiyahudi. Mara akapita upande wa kushoto akaitwa, akasema niangalie. Hakugeuka. Nani? Akasema huyu ni Nasara. Lau ungegeuka ummati wako ungefuata mila za Kinasara. Akageuka tena akaendelea, akamuona mwanamke mrembo anamfuata, nifuate Muhammad. Jibril akamwambia nenda, usiangalie. Kauliza nani? Anasema huyu ni dunia, ana mapambo ya kila aina. Lau ungefuata kugeuka, basi ummati wako ungelipenda dunia kushinda kuipenda akhira. Hakugeuka Mtume. Lau angegeuka tungelikuwa hali gani? Hakugeuka Mtume, na Jibril anamwambia lau angegeuka ummati wako ungependa dunia. Hakugeuka Mtume, leo imekuwa huwatii Mayahudi na Manasara. Lau angegeuka sijui tungekuwa katika hali gani? Kisha akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona mzee katika njia, amwambia njoo huku Muhammad, halumma ilayya ya Muhammad. Faqala Jibril bal sir ya Muhammad, nenda usisimame, usimsikize. Mtume kwa kuwa alikuwa amuona ni mtu mzima, sema pengine amsikize ana nini, kwambia nenda, nani huyu? Faqala hadha aduwullahi Iblis, huyu ni adui wa Mwenyezi Mungu Iblis. Arada an tamila ilayhi, amejifanya mzee hapo, msikitikie, atakaumwendee. Lau ungemfuata basi ummati wako ungemtii Ibilisi vile vile. Wasara faidha huwa biajuzin ala janibi tariq, mara akakiona kinyanya kizee katika njia, akimwambia Muhammad ndhurni.
Kisha akaona katika sehemu kushoto kwenye lile jiwe la Baitul Maqdis kuna mahurul aini wamepanga safu, wengi wamesimama kwenye safu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sallama alaihinna faradadna alaihi bima takarra bihi alain, aliwasalimia wakamjibu. Sema lile jibu peke yake lilimtuliza jicho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lile jibu tu la mahurul ain. Pale pale katika riwaya iliyoko katika Sahihi Muslim, pale walipokuwa wamesimama mahurul aini, alimuona Asia binti Imran, mke Asia binti Muzahim na Maryam binti Imran. Hawa wamesimama pamoja na kundi la mahurul aini wakimtolea salamu Bwana Mtume sallama katika Masjid al-Aqsa. Katika riwaya moja ya hadithi Mtume sallama akawatolea salamu na yeye vile vile. Kisha ikaletwa miraji. Miraji wanavyoeleza wanazuoni ndo ngazi inayotumika kupanda roho za wanadamu. Kiumbe hawajapata kuona kitu kilichokuwa bora kama miraji. Ina vipandio vya dhahabu na fedha, imetoka katika Jannatul Firdaus, imepambwa kwa lulu. Upande wa kulia kuna malaika na upande wa kushoto miraji kuna malaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda hiyo miraji. Miraji zile stia zake kwa sifa ambayo kwamba ya karibu, ambayo kwamba pengine tuweze kueleza ni kama hizi escalator. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopanda, sikuwa sasa itakuwaje ngazi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka kule. Si hivyo kama alivyofikiria Firauni kumwambia Haman, nijengee ngazi ndefu au jumba nipate kuona na Mungu wa Musa. La, ameletewa miraji inayopanda roho za watu wema kuchukuliwa juu mbinguni. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni kukanyaga kule ile ngazi yenyewe ikipanda kumpeleka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Jibril alayhi salatu wassalam, alayhi salatu wassalam, akapanda na kupelekwa mpaka wakafika katika wingu wa dunia, katika mlango unaitwa Babul Hafadha. Hapo akampata malaika anaitwa Ismail. Huyu yaskunu alhawa, sifa yake hukaa kwenye mbingu, kwenye anga, hashuki. La yanzilu qat, la yas'adu qat, wala yanzilu qat, wala yahbit qat, hapandi wala hashuki, yeye yuko pale. Katika riwaya ameshuka mara moja tu siku aliyokufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akashuka kuja kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika riwaya mapokezi kwa malaika wote walishuka kuja kuwaswalia, washuka wote kuja kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sifa yake Ismail kama ilivyokuja katika riwaya kisa cha Isra na Miraj, hapandi wala hashuki, yeye siku zote hukaa pale pale katika Babul Hafadha. Pambizoni mwake pana malaika 70,000 ambaye kwamba humsaidia kazi yake Ismail, ambaye ni mlinzi wa mlango huu wa kwanza. Akabisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mlango wa kwanza, mbingu ya kwanza. Jibril alayhi salatu wassalam akabisha, kiulizwa nani? Akasema ni Jibril. Jibril kawaida yake yeye hupanda na kushuka mbinguni. Kwa nini alipobisha safari hii kuulizwa nani? Jibril, na utaona mbingu zote akiuliza, kuulizwa nani? Sema Jibril. Wa man ma'aka, uko pamoja na nani? Qala Muhammad. Qala aw qad ursila ilayhi, ashatumilizwa Muhammad? Qala na'am. Au katika riwaya abu'itha ilayhi, ashapewa utume? Qala na'am, ashapewa. Malaika walikuwa wajua atapewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajabu ni hapa kumuuliza Jibril, nani? Mwambia Jibril. Si kila siku hubisha, sawa, tuchukulie hubisha, akisema Jibril hufunguliwa mlango. Leo amebisha akiuliza nani? Jibril. Kisha kwa nini aulizwe man ma'aka, uko pamoja na nani? Kwani Jibril huja na nani? Na walijuaje yuko na mtu? Wamejuaje Jibril yuko na mtu? Baadhi ya wanazuoni wasema nuru ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ile operation alikuwa ya kwanza Jibril amemfanyia, amejazwa imani na nuru mpaka akawa huyaona mambo ya nuru. Amesimama katika jiwe la Masjid al-Aqsa, anawaona mahurul aini. Sisi hatuwezi kuwaona hivi hivi kwa kuwa yuko duniani bado anawaona mahurul aini, hawaonekani ila uwe na daraja ya mbali, kwa hata ukawa walio namna gani huwaoni hivi hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaona wamesimama katika miti, amewaona mitume wote wamezungumza na wao. Na sasa nuru yake imeenea katika mbingu, si ile ya kawaida anayokuja Jibrili kila akiingia huonekaniwa akifunguliwa. Nuru ya Bwana Mtume ikaenea. Aulizwa ni nani uko naye? Asema Muhammad. Ndio akiuliza kisha waambia marhaban, Ahlan wa sahlan wa marhaban, kila marhaban bihi wa ahlan, amekuja pahali na penye nafasi, aingie karibu. Hayahu Allahu min akhin wa min khalifa, Mwenyezi Mungu aurefushe uhai wake, ndugu mwema na khalifa mwema. Fa ni'mal akhu wa ni'mal khalifa, bora ya ndugu ni yeye na bora ya khalifa katika ardhi ni yeye. Wa ni'mal maji'u jaa, bora ya kuja ni huku alikokuja yeye siku ya leo. Hakuna kuja kwingine kuliko kwa kuzuri kama kuja alikokuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Futiha lahuma, wakafunguliwa. Alipoingia akampata Sayyidina Adam alayhi salatu wassalam. Sayyidina Adam anaonyeshwa roho za viumbe, watoto wake, wale wazuri wako upande wa kulia, wale waovu wako upande wa kushoto, wale wazuri wakipewa neema, waovu huadhibiwa. Husikitika Adam akiangalia upande wa kushoto, hufurahika akiangalia upande wa kulia. Akaona mengi. Jibril akamweleza, huyu ni baba yako Adam, upande wa kulia ni watu wema, upande wa kushoto ni watu waovu. Akamweleza yote, na hawa huadhibiwa. Akiangalia huzunika, akiangalia hufurahika, yote hayo. Akamtolea salamu Sayyidina Adam, akamjibu salamu yake na akamwambia marhaban bil ibni salih wan nabii salih, karibu pahala penye nafasi, kijana mwema, mtume alikuwa mwema. Akamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama yalojiri ni mengi baina ya Sayyidina Adam na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika wingi wa kwanza akatoka mpaka kwenda sehemu katika wingi wa pili. Alipofika wingi wa pili akabisha kama ilivyokuwa mwanzo, akaulizwa, akajibu, ukafunguliwa na kuombewa dua Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Jibril alayhi salatu wassalam. Akifika fa idha biibnai khala Isa ibn Maryam wa Yahya ibn Zakaria alayhim assalatu wassalam. Akifika katika wingi wa pili akawapata watoto wa ni cousins wawili, akampata Isa ibn Maryam na Yahya ibn Zakaria alayhim assalatu wassalam. Wako wakamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shabaha ahaduhuma bisahibi, yani shabihu ahaduhuma bisahibihi bithiyabihima wa sharihima, kila mmoja amefanana na mwenzake. Hao cousins wawili Isa bin Maryam na Yahya bin Zakaria wamefanana, kila mmoja fanana mwenzake. Wa maahuma nafarun min qaumi, kila mmoja ana kaumu yake watu. Wa idha Isa alayhi salam ja'dun marbu'un yamilu ila al-humrati wal bayad, ni mtu ana wekundu wekundu, ule wekundu wake umeelekea kwenye ni mtu mwenye miraba minne, kisha uso wake umeelekea si mwekundu si mweupe, yani baina ya mwekundu na mweupe. Nywele zake ni za singa, kaannama kharaja min hamam, ay kaannama kharaja min dimas, ay hammam, ni kama ukimwona uso wake utadhani ametoka kuoga sasa hivi. Sayyidina Isa alayhi salatu wassalam, uso wake kama alivyomsifu Bwana Mtume sallam, ukimwona utadhani ametoka kuoga. Shabahahu bi'Urwa ibn Mas'ud ath-Thaqafi. Katika riwaya moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimfananisha Sayyidina Isa ibn Maryam na sahaba wake mtukufu Urwa ibn Mas'ud ath-Thaqafi. Huyu asema ndo karibu zaidi kufanana na Sayyidina Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawatolea salamu, wakamuitikia na kumuombea dua Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyofanya Adam alayhi salatu wassalam. Kisha wakaenda katika wingu wa tatu. Katika wingu wa tatu wakabisha tena, wakafunguliwa mlango. Walipofunguliwa mlango wakaingia na dua, malaika kwanza wakaombea, kisha kifika fa idha bi Yusuf alayhi salatu wassalam wa ma'ahu nafarun min qaumihi, akampata Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam na ana watu katika kaumu yake, akamtolea salamu, naye Sayyidina Yusuf akajibu. Katika riwaya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ahsanu ma khalaqa Allah, ndio bora katika vitu alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kalkamar huwa katika riwaya nyingine iliyoko katika Sahih Muslim, kad utiya shatra alhusni, amepewa nusu ya uzuri Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wale shurah alhadith wakielezea utiya shatra alhusn, wengine wasema yani vitu vyote vya duniani uzuri wake, basi Sayyidina Yusuf amepewa nusu ya uzuri wa vitu vya duniani. Katika riwaya, katika kusherehesha wasema utiya shatra alhusni, amepewa nusu ya uzuri, ay shatra alhusni nabii sallallahu alayhi wasallam, nusu ya uzuri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio aliopewa Sayyidina Yusuf. Pengine mwingine atasema Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wakimuona lakini hawajikati, mbona Yusuf alipomuona wanawake walijikata vidole? Mmoja katika wanazuoni Akasema, lawami Zulaikha law ra'ayna jabinahu la atharna biqat'i alqulubi ala al-aidi. Wale waliokuwa pamoja na Zulaikha waliomlaumu Sayyidina Yusuf, lau wangemuona mjukuu wake Mtume, yani Yusuf, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, la atharna biqat'i alqulubi ala al-aidi. Hao wanawake wangekuwa wakati wa Mtume wakimuona, basi wangekata nyoyo zao kwa visu, si vidole vya mikono. Kwa nini? Alikuwa na uzuri, lakini Mwenyezi Mungu kafunika na haiba, ikawa uzuri wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam si wa kunini, ni kama jua. Jua uzuri wake uko, lakini hatuwezi kuangalia kwa macho, lakini mwezi uzuri wake uko, sote tunaufurahia, tunaangalia. Sasa uzuri kufananisha wa Yusuf utakuwa kama mwezi, lakini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama jua, kuwa umefunikwa na haiba, uko pale pale mwangaza wake na uzuri wake, lakini huonekani. Kisha akaenda katika, akamwombea dua Sayyidina Yusuf kama alivyofanya wenzake, akaenda katika wingu wa nne, wakabisha, wakafunguliwa. Alipofika akampata Sayyidina Idris alayhi salatu wassalam. Sayyidina Idris alayhi salatu wassalam akamwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kad rafa'ahu Allahu makanan aliyya, Mwenyezi Mungu amemuinua sehemu ya juu Sayyidina Idris alayhi salatu wassalam. Yeye Sayyidina Idris wanavyosema alikuwa rafiki na moja katika malaika, akatamani kupanda juu, kutembezwa katika malakuti ya juu, kuangalia mbinguni na kadhalika. Alipofika akaona ule uzuri wa kule juu na pepo, akamwomba Mwenyezi Mungu, roho yake ikachukuliwa pale pale akiwa katika wingu wa nne, hakurudisha tena ardhini. Sayyidina Idris alayhi salatu wassalam ndio ikawa sababu ya kubaki kule kule, kama anavyoeleza Mwenyezi Mungu, kad rafa'ahu Allahu makanan aliyya, Mwenyezi Mungu ameinua sehemu ya juu zaidi Sayyidina Idris alayhi salatu wassalam. Akenda katika wingu wa tano akampata Sayyidina Yusuf alayhi, Sayyidina Harun alayhi salatu wassalam. Sayyidina Harun alayhi salatu wassalam nisfu lihiyatihi bayda wa nisfuha al-akhar sauda, ndevu zake zimegawanyika huku nyeupe huku nyeusi, na ni ndefu, zile ndevu zake zinakaribia kufika kwenye kitovu chake. Sayyidina Harun alayhi salatu wasalam yuko na watu katika Banu Israila, anawatolea viswa, akiwaeleza, akiwahabarisha, na walikuwa wakimpenda mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akiuliza ni nani huyo Jibril, ambia hadha rajulun muhabbabun fi qaumihi Harun ibn Imran, huyu ni mtu anapendwa na watu wake, Harun bin Imran. Walimpenda Banu Israila Sayyidina Harun mpaka wakamtuhumu Musa kuwa anamuonea wivu, amemuua. Harun alikufa kabla ya Musa. Walipokwenda naye kuwa wamekwenda Tur Sina, Harun akaja akamwambia Musa amekufa. Banu Israila kwa ukorofi wao walimwambia Musa, umemuua wewe, waona tunampenda ukafanya chuki, hasad, umemuua ndugu yako. Lakini mtume Mwenyezi Mungu hawezi. Sayyidina Musa, Sayyidina Harun alikuwa akipendeza zaidi kwa watu wake Banu Israila, wakimpenda kwa sababu wanazuoni waeleza ndevu zake kuwa nyeupe huku na huku nyeusi, ni kwa siku Sayyidina Musa alipotoka Tur Sina amekuja na alwah, amekuja na zile amri 10 kuwaletea Banu Israila. Alipofika akawapata wanaabudu sanamu, akawauliza kunani? Fa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi, akashika ndevu na kichwa cha ndugu yake anamvuta, kama ilivyokuja katika Qur'ani. Sasa ile sehemu alioshika zile ndevu akizivuta, ndio hiyo sehemu anayosema wanazuoni ikabadilika rangi, sehemu moja ikawa nyeusi, sehemu nyingine ikawa nyeupe, kwa kule kuvutwa kwa Sayyidina Musa alipomvuta zile ndevu zake, akimvuta akamwambia, ya ibna umma la ta'khudhni bi ra'si wala bi lihiyati inni khashitu an taqula farrakta baina bani Israila, naogopa ungeniambia nimefarikisha bani Israila, ndio maana sikutoka. Mbona hukunifuata wewe, umekaa na hawa wanaabudu sanamu. Sayyidina Musa alikuwa na ghadhabu. Sasa Sayyidina Harun yuko na watu katika Bani Israila, akawaombea Mwenyezi Mungu, kumwombea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuitikia salamu yake na kumwombea. Akaenda mpaka katika mbingu ya saba. Katika mbingu ya saba akipita akampata Musa bin Imran, nabii wa Bani Israila, ana watu katika kaumu yake vile vile. Musa alipopita, Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipopita, Sayyidina Musa akasikia kitu katika moyo wake kuwa Banu Israila wanasema mimi ndo mtu ninapendekeza kwa Mwenyezi Mungu, lakini huyu apendekeza zaidi kuniliko mimi.
Rajulun jaa min ba'di wa ana fi ukhra, amekuja na mimi niko akhira huku, lakin yadkhulu min ummatihi akthar mimma yadkhulu min ummati aljanna, watu wengi wataingia peponi katika umma wake kushinda watakavyoingia katika ummati wangu. Akawa husikitike Sayyidina Musa, si kwa sababu ya hasad na chuki, bal kuwa yeye amefanya kazi siku nyingi, lakini kijana atakuja baada yake na watu wengi wataingia katika umma. Akiangalia kumejaa umma wa Saidina Musa huku na huku, lakini bado yani hawajafikia ummati wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ummati wa Saidina Musa umejaa huku na huku, lakini Saidina Musa bado anadhiki kwa ummati wake ni wachache watakaoingia kushinda ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamtolea salamu, akaitikia salamu na kujibu na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua kama walivyofanya mitume wengine. Kisha akenda mpaka akafika wingu wa saba. Alipofika wingu wa saba akampata Saidina Ibrahim alayhi salatu wassalam, jalisu inda babil janna ala kursiyin min dhahab, amekaa mlango unaoelekea pepo katika kiti cha dhahabu, musnadun dhahrahu ila albayt alma'mur, mgongo wake umeelekea Bait al-Ma'mur na ana watu katika kaumu yake. Fasallama alayhi nabii faradda alayhi salam, Mtume akamtolea salamu Saidina Ibrahim, naye akatoa salamu kama marhaban bil ibni salih wa nabii salih. Kuja pahala penye nafasi, kijana mwema, mtume mwema. Kila kisha Saidina Ibrahim akampa salamu, mur ummataka faltukthir min ghiras aljanna, waamrishe ummati wako wapande miti ya peponi. Fa inna turbataha tayyiba wa arduha wasi'a, mchanga wa pepo ni mzuri na ardhi yake ni pana, waambie ummati wako wapande miti ya peponi. Faqala wama ghirasul janna, Mtume akauliza Saidina Ibrahim, ni ipi miti ya peponi? Qala la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ni mtu saa zote kusema la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ukisema mara moja umepanda mti peponi, ukisema umepanda. Sasa wewe kithirisha, ukitaka pepo yako isiwe ni jangwa, ukitaka pepo yako iwe ni bustani iliyokuwa nzuri, kithirisha maneno haya, upande mingi miti katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Katika riwaya nyingine, ikra ummataka minni salam. Saidina Ibrahim alimwambia, watolee ummati wako salamu kutoka kwangu. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Saidina Ibrahim alimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watolee ummati wako salamu kutoka kwangu, na waambie pepo ina mchanga uliokuwa mzuri na una maji nzuri, na mbegu zake ni kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hii ndio mbegu ya kupanda mti katika pepo. Bwana Mtume sallam akaona Saidina Ibrahim kuna watu wamekaa naye, kuna wengine nyuso zao nyeupe kama karatasi, wengine kuna kitu katika nyuso zao. Wakasimama wakaingia katika mto wakaoga, ikatoka kitu katika zile nyuso. Wakaingia katika mto mwingine wakaoga, ikatoka tena. Wakaingia katika mto wa tatu wakaoga, nyuso zao zikawa safi kama wale wenzao. Wakatoka wakakaa pamoja wote. Akauliza Jibril, ni kina nani hawa wenye nyuso nyeupe? Kina nani hawa wengine? Na mito gani hii? Jibril akamwambia, hawa wenye nyuso nyeupe ni watu lam yalbisu imanahum bidhulmi, hawakuchanganya imani zao na dhulma. Ama hawa wengine ni watu ambao kwamba khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, wamechanganya amali zao, mara akifanya mazuri, mara akajisahau akaenda uovu, mara akifanya mazuri, mara akifanya hivi, akifanya akifanya akifanya, fatabu fataba Allahu alayhi. Lakini uzuri wao wametubia, Mungu akapokea tauba yao. Ama hii mito walioingia wakioga mpaka nyuso zao zikawa safi kama wenzao, ya kwanza inaitwa rahmatullahi, ya pili inaitwa ni'matullahi, ya tatu inaitwa sakahum rabbuhum sharaban tahura. Hapa ndipo pahala pako wewe Muhammad na ummati wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Sayyidina Jibril, katika wingu huu hapa ndipo pahala pako wewe na ummati wako. Akasimama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara akawaona watu, kuna wengine nyuso zao nguo zao nyeupe na wengine nguo za kijivujivu.
Akaingia na wale ambao kwamba nguo zao nyeupe wakaingia nao pamoja katika Baitul Maamur. Yani watu katika ummati Muhammad walikuwa wamemithilishwa katika wingu huo, wakaingia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Baitul Maamur. Allahumma ja'alna minhum. Dakhala ma'ahu alladhina alaihim thiyabul bid wa hujiba al-akharun, waliingia wale wenye nguo nyeupe wakazuiliwa wale wengine wasiingie katika Baitul Maamur, na wote ni watu wema, lakini wale wameingizwa, hao wengine hawakuingizwa. Fasalla wa man ma'ahu min almu'minina fil Baitil Ma'mur, akaswali yeye pamoja na wale waumini katika Baitul Ma'mur. Na huo katika Baitul Ma'mur kunaingia kila siku malaika 70,000, hawatoki mpaka kusimama kiyama. Katika Baitul Ma'mur kila siku wanaingia malaika 70,000, hawatoki mpaka kusimama kiyama. Je, ni kubwa aina gani Baitul Ma'mur? Hii wanazuoni waeleza ndo Kaaba ya malaika na watu wa malail a'la, wale watu wa juu, Kaaba yao ni Baitul Ma'mur. Sisi hapa ardhini Kaaba yetu ni Masjid al-Haram. Baitul Ma'mur malaika huingia mara moja kwa umri. Sisi hufanya Kaaba hija, japokuwa waweza kwenda mara nyingi, lakini mara moja kwa umri ndio watakiwa na wewe utafanya hija ya faradhi. Lakini tuna sisi bahati ya kuwa tutaingia kila mara katika Masjid al-Haram, lakini malaika akiingia mara moja hatoki tena. Katika riwaya moja ya hadithi Jibril asema yeye ndo atakuwa wa mwisho wa kuingia katika Baitul Maamur siku atakayoingia. Kwa hivyo malaika huingia na ni kubwa. La ya'lamu junuda rabbika illa hu, malaika ni wengi, idadi yao hawahesabiki. Malaika idadi yao hawahesabiki. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi siku moja asema ardhi inatoa sauti, mbingu inatoa sauti, kisha akasema katika ardhi hapa hakuna sehemu ya vidole vinne hivi ila katika sehemu hiyo malaika amesujudu, mwingine amerukuu, mwingine anatoa tasbihi. Sehemu ya kutosha vidole vinne kuna malaika. Hadithi sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni wengi malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akainuliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwenye Sidratul Muntaha. Na hapa Sidratul Muntaha, huu ni mkunazi. Sidra ni mti wa kunazi, mkunazi ambao kwamba ilaihi yantahi kullama yas'ad wa ilaihi yantahi kullama yanzil, kila kinachoshuka na kila kinachopanda kinashukia pale, mwisho wake ni katika mkunazi huu wa mwisho. Kinachotoka kutoka juu hakipiti na kinachotoka kutoka chini hakipiti kupita Sidratul Muntaha. Sifa yake ni kubwa, tulieleza ni safari ya ajabu. Tumeona Baitul Maamur ya ajabu yake, mpaka Mwenyezi Mungu kuyapia waturi wa kitabi masturi fi rakkin manshuri wal Baitul Maamur. Mwenyezi Mungu kayapia si kitu kidogo. Sidratul Muntaha vile vile ina ukubwa wake na mambo yake. Mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wallahi ni kitu kikubwa sana Sidratul Muntaha, ni kitu kikubwa na sifa yake tutaieleza hapo. Kwenye Sidratul Muntaha ndo kuna njia ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema akhadha ala kauthar hatta dakhala aljanna. Katika hiyo hiyo Sidratul Muntaha ndo alipita kwenye mto wa Kauthar akaelekea peponi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya pepo akaona mambo ambayo kwamba macho hajaona, masikio hajasikia, haijapita katika moyo wa mtu kufikiria. Yote tunaelezewa ni mifano tu. Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa janna walioahidiwa wale wacha Mungu. Hizo zote mahurul aini tunazoelezwa na kadhalika, na mito na asali na kadhalika, yote ni mifano. Bado Bwana Mtume sallam asema kilichoko peponi hakijapita katika fikra ya mwanadamu. Akaona katika mlango wa pepo umeandikwa as-sadaqatu bi'ashri amthaliha wal qardu 18, sadaka inalipwa kwa mara 10, lakini kukopeshwa mara 18. Akauliza Jibril, mbona sadaka fadhila yake ndogo kushinda kukopesha? Akamwambia kwa sababu mwenye kukopesha, mwenye kuomba sail kad yas'al wa indahu shay, mwenye kuomba sadaka wakati mwingine pengine ana kitu lakini ameomba, lakini mwenye kukopesha mpaka kufikia hali ya kukopa huwa la yastakridu illa bihaja, hakopi illa kuwa ana haja kubwa sana imempelekea, ndio akafikiria wacha basi nikopeshe. Kwa hivyo, na sababu gani kurudi 18? Ni kwa asli ya kila kitu ukitoa moja huwa ni kwa 10. Asli ya kila kitu ukitoa moja ni kwa 10.
Lakini hii ya kukopesha ukitoa moja ni kwa 20, lakini kwa sababu utarudisha zile mbili hukatika. Kukopesha ni moja kwa 20, lakini ukitoa moja ukirudisha zile mbili zinakatika, ndio inabaki 18. Kisha akapeleka Bwana Mtume sallam, akaona mito ya maziwa, akaona mito ya maji isiyochanganyika tamu yake, akaona mito ya asali, akaona mito ya pombe yenye ladha kwa wenye kuinywa, akaona mito ya kila aina. Kisha akapelekwa vile vile akaona moto Bwana Mtume sallam, akaona ghadhabu za Mwenyezi Mungu, makemeo yake na hasira zake Mwenyezi Mungu. Akaona lau kutatupwa jiwe kabla ya kufika chini lishayayuka, lau kutatupwa chuma na yayuka mara moja. Akaona kuna watu wanakula mizoga, kuna watu wana adhabu kama tulizotangulia kuzitaja na mbaya zaidi. Akamuona Malik mlinzi wa moto. Ajabu, huyu bwana hacheki hata kidogo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtolea salamu, akaitikia salamu, akafunga mlango kidogo, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesimama, moto usifike zile cheche zake. Hakucheka wala mpaka Mtume amwambia Jibril, kila mtu amenifurahikia na kucheka isipokuwa mmoja. Akamwambia lau dhahika li ahadin la dhahika lak, huyu angekuwa anacheka na mtu angecheka na wewe, lakini hakucheka na yoyote. Huyu ameumbwa kwa namna hiyo, ndio aonyeshe ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akafika kwenye Sidratul Muntaha tena kupitia ule ule nini mlango wa Kauthar, njia ya Kauthar, akarudi akaona kiwingu kinamfunika. Sidratul Muntaha ukubwa wake, Mtume sallallahu alayhi wasallam asifu katika hadithi asema, alwarakatu minha tughatti hadhihi al-umma, kijani kutoka kwenye sidra unafunika umma mzima, kijani kimoja cha sidra. Sisi wenyewe twajua, sisi tunavyojua mkunazi majani yake yalivyo ni midogo, si majani makubwa, lakini mkunazi huo wa Sidratul Muntaha jani moja lafunika umma mzima, jani moja lafunika umma mzima. Kunazi zake kakilali alhajar, kama vile baba Hajar. Kunazi zake kajuludi alibil almuktabba, kama anavyoeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kunazi za mkunazi huo ni kama ngozi ya ngamia iliyochukua ikakunjwa kunjwa, ukubwa wake ndio kunazi moja katika huo mkunazi wa Sidratul Muntaha. Ni mkubwa, ni mti ambao kwamba anakwenda yasiru raqib 700 amin tahta dhilli, anakwenda mpanda farasi miaka 700 na asimalize, yani mwendo wa chini ya kivuli cha Sidratul Muntaha. Akienda Bwana Mtume sallama, kiwingu kikamfunika. Baada ya kufunikwa na kile kiwingu, akenda mpaka pahala akafika, akasikia swarifa al-aqlam. Baada ya kupita Sidratul Muntaha, akafikia sehemu akasikia kalamu zinaandika wala haoni. Akafika akamuona mtu mughayyabun fi nuri al-arshi, kuna mtu amefunikwa na nuri ya arshi. Akauliza ni malaika huyo? Akaambiwa sio. Akauliza ni mtume? Akaambiwa sio. Akauliza ni nani? Ni mtume? Ni malaika? Ni nani? Qala hadha rajulun kana fi dunya lisanuhu ratbun bidhikrillah, huyu alikuwa ni mtu duniani ulimi wake unamtaja sana Mungu. Wa qalbuhu muallakun bil masajid, na moyo wake umefungamana na msikiti. Walam yastasibba liwalidayhi kattu, na hakuwa sababu ya kutukania wazazi wake kamwe. Moyo wake umefungamana na msikiti, hakuwa sababu ya kutukania wazazi wake, na alikuwa ni mtu saa zote kumtaja Mwenyezi Mungu, ndio amefunikwa na nuru ya arshi. Waweza kufikia daraja hiyo. Hakuwa malaika, hakuwa mtume, ni mtu kama mimi na wewe, lakini kwa sifa hizi aliyapata hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika katika riwaya akamuona Mola wake, wa huwa bil ufuqil a'la, na yuko sehemu ya juu zaidi, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, si Mwenyezi Mungu. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kamuona Mola wake, kwa Mwenyezi Mungu kajalia akaweza kumuona Mola wake kwa hali aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akakurubishwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapawa wahi Mwenyezi Mungu kumpa mtume wake, fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapomoka na kusujudu kwa Mola wake, akasujudu na kuzungumza na Mola wake akimwelekeza, hajui kwa kuwa yuko mbele ya hadhara ya Mwenyezi Mungu.
Hawezi kumwambia assalamu alayka kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo salamu. Atamwambia nini? Sema attahiyatu almubarakatu at-tayyibatu, at-tahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Vyote hivi tahiyya, maamkuzi yalikuwa mwema yenye baraka na swala zilizokuwa nzuri, zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akawa ni mwenye kumpa mtume wake salamu, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu na rehema zake na baraka ziwe juu yako ewe mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaijibu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, salamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yetu na ibadillahi salihina, na waja wa Mwenyezi Mungu walikuwa wema wengine. Akazungumza na Mola wake katika siku hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Muhammad, sema, amwambia labbaika ya Rabb. Qala sal, omba. Faqala Allah innaka ittakhadhta Ibrahima khalila wa ataita mulkan azima wa kallamta Musa taklima a'taita Dauda mulkan azima alanta lahu alhadida wa sakharta lahu aljibal a'taita Sulaymana mulkan azima sakharta lahu aljin wal insi wash-shayatin sakharta lahu ar-rih أعطيته ملكا لا ينبغي لأحد من بعده علمت عيسى التوراة والإنجيل جعلته يبرئ الأكمه والأبرص ويحيي الموتى بإذنه وعدته وأمه من الشيطان الرجيم فلم يكن للشيطان عليهما سبيل. فقال الله سبحانه وتعالى يا محمد قد اتخذتك حبيبا. Sayyidina Muhammad صلى الله عليه وسلم alipozungumza, mwambie umempa Ibrahimu hii, umemfanya nibui, umempa Sidna Musa hii, umemzungumzisha, umempa Sidna Daudi ufalme, umemlainishia chuma, umempa Sidna Suleimani rihi na mashetani wakawa wanamtii, umempa ufalme soko na mwingine, umempa yani wote hao umewapa, huyu umempa huyu, mwambie na wewe nimekufanya ni habiba, wewe ndo kipenzi kushinda wote. Nabiyukum habibullah, mtume wenu ndo kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Mtume wenu ndo kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Tatizo ummati wake hata kupendana wao kwa wao hakuna. Mtume wetu ndo kipenzi cha Mwenyezi Mungu, sisi wenyewe hatupendani, hatuna mahaba baina yetu, na mtume wetu ndo kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia wa arsaltuka linnasi bashiran wa nadhira, nimekutuma kwa watu, wewe ni mwonyaji na mwenye kupeana bishara. Sharahtu laka sadrak, nimekukunjulia kifua. Wada'tu anka wizrak, nimekuondoshea mazigo, yani matatizo yako. Rafa'tu laka dhikrak, nimekunyanyulia utajo wako. La udhkaru illa dhukirta ma'i, sitotajwa illa utatajwa pamoja na mimi. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Waja'altu ummataka khaira ummatin ukhrijat linnas, ummati wako ndo bora ya umma zilizotumilizwa. Ja'altu ummataka wasata, ummati wako ndo wakati na kati. Ja'altu ummataka humul awwaluna wa humul akhiruna, ummati wako ndo wa mwanzo na wa mwisho. Ja'altu ummataka la tajuzu khutbatahum hatta yashhadu annaka abdi wa rasuli, nimejalia ummati wako hazijuzu khutba wanazozitoa mpaka washuhudie kuwa wewe ni mja wangu na mtume. Ja'altu min ummatik aqwaman qulubuhum anajiluhum, nimejalia katika ummati wako kuna watu vifua vyao ndo vitabu vyao, vifua vyao ndo vitabu vyao. Yani kuna watu mahafidh katika ummati wako nimejalia wamehifadhi. Ja'altuka awwala an-nabiyina khalqan wa akhiruhum ba'tha, nimekujalia wewe ndo mtume wa mwisho kutumilizwa, lakini wa mwanzo kuumbwa. Awwaluhum yuqdha lah, wewe ndo wa mwanzo utakayekidhiwa, utakayepitishiwa hukumu siku ya Kiyama. Wa ataituka sab'an min almathani, nimekupa aya saba zenye kukaririwa. Lam utihinna nabiyyan qablak, hakuna mtume mwingine ametumilizwa na aya saba hizi za suratul Fatiha. Ataituka khawatima suratul Bakara min kanzi tahta al-arsh, nimekupa mwisho wa suratul Bakara ambayo inatoka chini ya hazina ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Bwana Mtume sallam asema mwenye kusoma sura hizi, aya hizi za mwisho za suratul Bakara, akazisoma aya hizi za mwisho za suratul Bakara, Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun, mpaka mwisho wa aya, mwisho wa sura. Mwenye kuzisoma usiku basi ametoshelezwa, hakuna kitu kitamdhuru katika usiku wake, hakuna kitu kitamdhuru nyumbani kwake, wala majini wala sheitani wala wezi wala nini. Suratul Bakara aya mbili za mwisho kila siku iwe ni uradhi wako, zimetoka katika kanzi hazina katika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha mwambia wa ataituka lam utiha nabiyan qabla, hakuna mtume mwingine amepewa hiyo. Wa ataituka al-kauthar, tumekupa kheri nyingi sana, au tumekupa mtu wa Kauthar. Wa ataituka thamaniyata ashum, tumekupa mambo manane: Islamu, hijra, jihadi, sadaka, saumu ya Ramadhani na kuamrishana mema na kukatazana maovu. Kisha inni yawma khalaqtu as-samawati wal ard faradtu alayka wa ala ummatika 50 sala fakum biha anta wa ummatak. Tangu nilipoumba mbingu na ardhi nimekufaradhishieni swala 50, fanya wewe na ummati wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka na zile swala, akenda akampitia Sayyidina Ibrahim, akifika kwa Sayyidina Musa, mwambie umepewa nini na Mola wako? Mwambie swala 50, mwambie rudi, fasal rabbaka takhfif inni kad jarrabtu qaumi min qablik, mimi nimekuwa na watu kabla yako lakini hawakuweza rakaa mbili tu asubuhi na rakaa mbili jioni. Rudi kwa Mola wako, swala tano, swala 50 hawaziwezi. Akarudi kwa Mwenyezi Mungu akapunguziwa, akirudi hupunguziwa tano, akirudi hupunguziwa, mpaka zikabaki swala tano peke yake, ambazo kwamba na hivyo hivyo Sayyidina Musa alikuwa akimwambia rudi, kazungumzia na Mola wako apunguze, amwambia la kad raja'tu rabbi hatta istahyaitu, nimerudi mpaka sasa naona haya, siwezi kurudi. Akamwambia Muhammad, qala rabbik hunna khamsu salawatin kulla yawmin wa layla kullu salatin bi'ashr, ni swala tano hizo usiku na mchana, kila swala kwa 10. Fatilka 50 sala la yubaddalu alqawlu ladayya wala yunsakhu kitabi, haibadiliki maneno yangu wala hakifuti kitabu changu. Ni 5 kwa 10, swala 50 zile zile zilikuwa zimefaradhiwa. Man hamma bisayyi'a falam ya'malha lam tuktab lahu shay, anayekusudia ovu na asifanye haandikiwi, lakini akikusudia zuri, waman hamma bikhair kutibat lahu ashr, anayekusudia mema huandikiwa 10 mara 10. Ikaja kiwingu kikamchukua Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka kumrejesha, akashuka na Mwenyezi Mungu akatoa amri kuwa ameshapunguza, hapunguzi zaidi ya hapo. Akapita, kila malaika humwambia alaika bilhijama, mur ummataka bilhijama, waamrishe ummati wako wafanye hijama, waamrishe ummati wako kuumika. Kila mtu, kila malaika akipita waambie waamrishe ummati wako, waamrishe ummati wako. Kisha kikaja kiwingu, akapita Bwana Mtume sallam, akamuuliza Jibril kama tulivyotangulia, mbona sikufurahikiwa na mali? Akamwambia huyo ndo mwenye ghadhabu, akifurahika angefurahika na wewe. Kisha akashuka Mtume sallam na akapita katika njia, akapita misafara ya Quraysh. Kuna msafara aliyopita ukavunjika mguu wake kwa ile mbio alikuwa akipita Buraki, akababaika akavunjika mguu. Kuna msafara umepita mwingine amebeba magunia mawili, mara wengine msafara wao wamepoteza ngamia, akapata maji Bwana Mtume sallam akanywa yale maji, kisha akaendelea safari. Akifika Makka akawa ni mwenye huzuni. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika kabla ya asubuhi, wa kwanza amekaa, akamweleza Ummu Hani binti Abi Talib, mimi jana usiku nimesafirishwa. Akampa kisa chote cha Isra na Miraj. Ummu Hani akasikitika kwa sababu ajua watu wake hawatomwamini. Hata alikuwa anataka mtume asitoke nyumbani siku hiyo, lakini wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mimi natoka nenda Masjidil Haram. Akatoka akaenda akakaa kwenye Kaaba. Mtume alipopanga Mwenyezi Mungu, wa kwanza kukutana naye ni aduwullahi Abu Jahl. Abu Jahl kufika kama mwenye kufanya mzaha, Muhammad, leo kuna jipya? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia naam. Het, tupe basi. Usriya bi laila, nimesafirishwa usiku. Ya Muhammad, ila ain? Ila albayt almaqdis. Thumma asbahta baina dhahranain, kisha ukapambaukiwa hapa hapa Muhammad.
Abu Jahl kashtuka, sema lakini huyu watu wote wajua ni Sadiq al-Amin, nikimkanusha mimi ashanipa jina ni baba la wajinga Abu Jahl, nikimkanusha kila mmoja ataniona ni mimi tu ndo muovu. Ngoja, hal satuhadithu qaumaka bima haddathani, utawaeleza watu wako kama ulivyonieleza mimi Muhammad? Ya naam, tawaeleza. Ya bani Ka'b ibn Lu'ay, ya halummu, njoni nyote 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 nyote. Abu Jahl ametoa kelele, watu wote wakatoka waje kumsikiza. Hadith qaumaka bima haddathani ya Muhammad, waeleze waeleze tena, usiruke, usifiche, vile vile ulivyoeleza. Ala usriya bi laila, nimesafirishwa usiku. Watu pale pale wakamuuliza ila ain, mpaka wapi? Ila Bait al-Maqdis. Thumma asbahta baina dhahranain, kisha ukaraukia hapa hapa Muhammad. Famin baini musfikun wa min baini wadi'un yadayhi ila ra's ala ra's. Kuna wengine wamepiga makofi, Muhammad wewe umeshinda. Wengine piga binja, wengine wameweka mikono juu kwenye vichwa, wengine kila mmoja akizungumzia yake. Mpaka mmoja Adi akimwambia kullu amraka kabla al-yawm kana jambo lako, mambo yako yote uliokuja nayo kabla ya leo yalikuwa madogo tu, leo umekuja na jackpot kubwa hii, hatujasikia kama hii, leo hii yako kali. Nini wewe? Nahnu nadhribu akbad al-ibl munsaida shahra wa munhadira shahra, sisi tunapiga hawa ng'ombe nini ngamia zetu, tunapiga mapafu yao, tunawasukuma kwenda mwezi kurudi mwezi. Zaamta annaka ataitahu laylan, wewe unasema usiku tu umekwenda na umerudi. Kana naam. Hawakuamini, hawakujua tumwambie nini huyu. Kuna ambao kwamba kauliza vipi? Kuna watu yani hawakuamini Muhammad, basi tusifie Baitul Maqdis imekaa vipi? Na kuna watu washakwenda, mwambie hebu tueleze jengo lake liko vipi, umekaribia vipi jabali, uko vipi msikiti wenyewe? Alikuwa hakwenda kuhesabu madirisha wala hakuhesabu milango Mtume, yamekwenda kupelekwa miraji, amekwenda ameswali, ameondoka. Mwenyezi Mungu akamletea picha ya Masjid al-Aqsa karibu na nyumba ya Uqail, kazini yake Bwana Mtume sallam. Uqail bin Abi Talib akaletewa nyumba ilikuwa na nyumba hiyo ya Uqail ndio ile ile ilikuwa akikaa Bwana Mtume sallam, akaletewa mpaka pale picha ya TV ya Baitul Maqdis, akawahesabu moja mbili mpaka mwisho, akiambia milango yake hii, jengo lake liko hivi, ukuta wake hivi, milango iko hivi. Sema kweli, amma naat fakad asaba, ama kusifu amepata Muhammad, pengine kuna mtu amemtolea hadithi, basi tupe habari, kuna misafara inakuja iko vipi? Asema nimepita msafara wa bani fulani pale Rauha, nimepita msafara mwingine umevunjika kwa sababu ya kushtuka, mwingine ulikuwa umepoteza ngamia wao, nimekwenda nimepata kichupa cha maji nimekunywa mimi. Utakuja lini? Siku ya Jumatano taingia msafara. Akasema tutasubiri basi ndo tuone ukweli ama urongo. Abubakar akiambiwa sahiba yako asema amekwenda mpaka Baitul Maqdis na kurudi, akamwambia inni la usaddiquhu fima huwa ab'adu min dhalik, inni la usaddiquhu fi khabari as-sama bighudwatin aw rawha, mimi ninamsadiki kwa mambo makubwa zaidi, namsadiki akisema amekwenda mbinguni asubuhi na amerudi jioni, ama amekwenda. Wakati huo Mtume hatajaeleza kisa cha Miraji, ameelezea nimekwenda Baitul Maqdis, hajawaambia Miraji, ameelezea Baitul Maqdis, hawakumwamini. Msafara ukaja, wakaulizwa wote kabla ya kufika, jua lilikuwa linakaribia kutua, mbia jua hili hapa linatua, Muhammad ulisema leo, mbia na msafara huu hapa umefika. Msafara ukiingia, je, mlikuwa na ngamia? Naam. Mlikuwa na hivi? Naam. Basi huyu ni mtu huyu, hatusemi pengine ni mchawi tu, tuseme kama alivyosema Walid bin Mughira, huyu ni mchawi, kwa sababu hatuoni sasa mambo yote amepitisha mpaka wale wamefika, wameona haya, wamesadikisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ule alipotangaza, kuna baadhi ya watu walikuwa waumini waliritaji kwa sababu waliona huyu amekuja na mambo mageni mapya, kwa nini kusema amekwenda mbali na nini? Hawakuwa na imani thabiti. Lakini waumini wengine walizidishiwa imani yao, Wakazidi kuwa na mahaba na dini yao, na ndio ilikuwa faradhi hiyo imeshuka siku ile adhuhuri ile, ndio ikawa faradhi ya kwanza ameiswali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake ridwanullahi alaihim. Faradhi ya kwanza. Walokufa kabla kina Sayyidatuna Khadija hawakuswali swala za faradhi, lakini za kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, zile sunna za tatawu'i, na zikawa ndo sababu za kukurubishwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini faradhi ya kwanza ya swala imeswaliwa baada ya kisa cha Isra na Miraji, aliporudi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala ya dhuhri ndio ikawa swala ya kwanza ya faradhi aliyoswali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake ridwanullahi ta'ala alaihim. Na hichi ndicho kisa cha Isra na Miraji. Kina mafunzo mengi, kina mambo mengi. Baadhi ya ulama waeleza ishara ya kule Jibril kumwambia shuka swali, ndio ile ishara zile swala alizokuwa enda kupewa kama faradhi, kwa kuwa ameshuka sehemu tano: ameshuka Taiba, ameshuka Madiana, ameshuka Turi Saina, ameshuka Baitul Lahm, ameshuka Taiba, ameshuka Madiana inda shajari Musa, ameshuka Turi Saina, ameshuka Baitul Lahmi alipozaliwa Sayyidina Isa, na akaswali swala nyingine katika Masjid al-Aqsa. Ni zile swala tano alizokuwa amefaradhiwa atakuja kuziswali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna yoyote mwenye kupinga kisa au kukataa kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakwenda Isra na Miraji ni kama kupinga hakuna nguzo ya pili ya Uislamu ambayo kwamba ni swala, kwa kuwa swala wahi yake umeteremka alipokwenda Isra na Miraji Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo akapewa faradhi hii ya swala. Alhasil, tushikamaneni na faradhi hii alokwenda mbali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuipokea kwa ajili ya ummati wake mpaka kutufikishia sisi. Tushikamaneni na ibada hii na yote haya ambayo kwamba ameyaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujaribuni kwa namna gani tutaweza kujiepusha na wale waovu wale waona na wale wema wale waona, tutajinasibisha vipi kuwa kama wao? Yule amefunikwa na nuru ya arshi, si mtume, si nabii, si malaika, lakini ni mtu tu katika umma. Mdomo wa ulimi wake unamtaja Mola sana, moyo wake umefungamana na msikiti, na hakusababisha kutukaniwa wazazi wake, ikawa ni sababu ya kufunikwa na arshi ya Mwenyezi Mungu. Wattakhadha Allahu arshan liidhhara qudratihi la wattakhadha Allahu arshan liidhhara qudratihi la makana jalsatihi. Mwenyezi Mungu amechagua arshi iwe ni sehemu ya kudhihirisha utendakazi wake ama kudra yake Mwenyezi Mungu, si pahala pa kukaa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala sikuwa ni kiti chake yeye, wala kursi sikuwa sehemu anayotegemea Mwenyezi Mungu, la, ni kuwa ni sehemu ya kudhihirisha utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameumba kabla ya kuja na mwendo alokwenda, lau tutaiangalia kifizikia, basi ni mwendo wa mbali sana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikokwenda. Hii observable universe hatujafikia ile sehemu aliyofika katika wingu wa kwanza wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau atachukua mtu ndege yenye kwenda kilomita 965 kwa saa moja, basi atachukua miaka milioni moja kufika katika mwaka mmoja wa light, mwaka wa mwangaza. Lau atakwenda na ndege inayokwenda kwa mbio ya kilomita 965 kwa saa, atachukua miaka milioni 1 ya hapa duniani kumaliza mwaka mmoja, yani wa mwendo wa kasi wa mwangaza ambao kwamba alikuwa akienda nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika safari hii ya Isra na Miraj. Ni safari kubwa sana aliyokwenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni safari ya kuvunja ada za kila siku, ni safari ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ataka kudhihirisha ukubwa wake kwa viumbe, wala Mwenyezi Mungu hahitaji sababu ya kulifanya jambo. Yeye amri yake ni kusema kun fayakun. Wallahu almusta'an ala ma tasifun. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.